Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, moja kati ya habari ambayo bado inasumbua katika vyombo mbalimbali vya habari ni kumuhusu Tundu Antipas Lissu. Huyu ni mbunge wa Singida Mashariki pale, mwanasheria wa Chadema, vile vile ni mnadhimu wa kambi rasmi ya upinzani bungeni. Sasa kwa mara ya kwanza tumesikia waziri mwenye dhamana akimjibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi Kangi Lugola. Ameamua kumjibu Tundu Lissu kwa mara ya kwanza, kwa sababu mara ya mwisho nilisikia msemaji mkuu wa serikali Hassan Abbas akijibu kuhusiana na kile ambacho anakifanya Tundu Lissu kwenye ziara yake, lakini ni mara ya kwanza waziri huyu wa mambo ya ndani ya nchi Kangi Lugola kumzungumzia Tundu Lissu tangu aanze ziara yake kule barani Ulaya, hata Marekani, Ujerumani huko ambako anafanya ziara kuzungumza na vyombo vya habari, taasisi na asasi, akisema vibaya serikali na vile vile akieleza kile ambacho kilimtokea katika shambulizi la tarehe 7 Septemba 2017. Sasa waziri wa mambo ya ndani ya nchi Kangi Lugola ametilia shaka maelezo ya Adam Bakari, dereva wa Tundu Lissu, kuhusu tukio la mbunge huyo wa Singida Mashariki kushambuliwa kwa risasi zaidi ya 30 nje ya nyumba aliyokuwa akiishi jijini Dodoma. Ilikuwa ni Septemba 7, 2017. Amezungumza na waandishi wa habari Februari 13 jijini Arusha. Lugola anaeleza maelezo ya dereva huyo yanatia shaka, wanataka awaeleze mambo kadhaa yatakayosaidia uchunguzi wa tukio hilo. Amesema wanamtaka awaeleze kwa nini alipoona wanafuatwa na magari mengine nyuma akiwa pamoja na mbunge huyo wa Singida Mashariki Chadema hakuchukua uamuzi wa kwenda kituo cha polisi kilicho jirani ya nyumba aliyokuwa akiishi Lissu. Lugola anasema dereva huyo anapaswa kueleza iweje Lissu apigwe risasi nyingi na yeye asipatwe na risasi hata moja, wakati katika gari alilokuwa alikuwa ameketi upande wa kulia. Kwa hali ya kawaida ni jambo la kushangaza, risasi zote hizo wanasema 38 hata moja haikumpata dereva huyo, anasema Lugola. Waziri huyo pia amehoji risasi hizo kutoharibu kisanduku kilichokuwa katikati ya gari hilo sehemu ya mbele kilichotenganisha dereva na abiria. Kuhusu eneo hilo lililoondolewa kamera za CCTV, Lugola anasema nyumba za serikali jijini Dodoma hazina kamera hizo. Huo ni upotoshaji mkubwa ambao unalenga kuwadanganya wananchi na kuwataka waichukie serikali yao na Rais John Magufuli, na mimi kama waziri wa mambo ya ndani sitokubali. Amebainisha kuwa endapo alilokuwa akiishi mbunge huyo eneo alilokuwa anaishi mbunge huyo linalindwa na askari wa kampuni binafsi za ulinzi na si polisi, na kubainisha kuwa kutokana na utata huo ndiko maana wanamtaka mbunge huyo na dereva wake kutoa maelezo kamili kukamilisha upelelezi. Wao ndio waliokuwemo, watuambie hawa waliompiga risasi ni wanawake au wanaume, ni wanene au wembamba, warefu au wafupi, anasema Lugola. Lugola anazidi kufunguka kwamba Lissu ndiye mwenye kesi hiyo. Serikali inashindwa kuendelea na upelelezi wa tukio la kushambuliwa kwake kwa sababu hana mashahidi muhimu. Anasema Lissu alishambuliwa mchana akiwa ndani ya gari nje ya makazi yake ya Area D jijini Dodoma wakati akitokea kuhudhuria mkutano wa bunge. Alipelekwa hospitali ya rufaa ya Dodoma kwa ajili ya matibabu ya awali na siku hiyo hiyo alihamishiwa hospitali ya Nairobi, Kenya pale. Alipatiwa matibabu katika hospitali hiyo hadi Januari 6, 2018 alipohamishiwa Ubelgiji. Hivyo tangu Septemba 7, 2017 hadi Disemba 31, 2018 mwanasheria huyo mkuu wa Chadema ametibiwa kwa kipindi cha siku zaidi ya 480 sana mwaka mmoja na miezi mitatu na siku kadhaa. Siku hiyo ndiyo aliruhusiwa kutoka hospitali licha ya kuelezwa kuwa bado yuko katika matibabu. Katika gari hilo alikuwa pamoja na dereva wake anaitwa Adam Bakari ambaye hakujeruhiwa na risasi, na Lissu amekuwa akieleza jinsi alivyomwokoa. Hii ni mara ya kwanza kutokea nchini mlalamikaji kutetea kesi, kutelekeza kesi. Kwa nini hataki kurudi kwenye kesi yake? Aache kuwaeleza wazungu kwa sababu wanaopeleleza kesi ni sisi na wao sio, anasema Lugola. Waziri huyo ambaye pia ni mbunge wa Mwibara ameyataka mataifa ya kigeni kuja nchini kuwekeza na kuyapuuza watu wanaotoa taarifa potofu kuhusu amani na utulivu ulioko hapa nchini. Sasa wakati Lugola anaeleza hayo, ndugu zanguni, Tundu Lissu naye kwa upande wake anafunguka kwamba Haogopi kurejea Tanzania, huku akibainisha jinsi alivyokosa mikutano ya bunge kunavyomshawishi zaidi kurejea nchini. Mwanasheria huyo wa Chadema ambaye alipelekwa Ubelgiji kumaliza matibabu ya majeraha aliyoyapata baada ya kushambuliwa kwa takriban risasi 30 na watu wasiojulikana akiwa Dodoma, anasema ana mapenzi makubwa na mijadala ya bunge, lakini kwa bahati mbaya hayuko kwenye mijadala hiyo. Mbunge huyo anaendelea kuchanja mbuga nchini Marekani katika ziara yake. Ametoa kauli hiyo wakati akizungumza na Watanzania wanaoishi Marekani, ilikuwa ni Februari 11. Amesema anajisikia vibaya kuendelea kukosa mijadala ya bunge kwa vile ni jambo analolipenda mno katika maisha yake. Napenda kazi ya bunge, napenda mijadala ya bunge, ninaipenda nchi yangu tangu lakini kwa sasa imekuwa nchi ya kutisha. Nasema nimemisi sana mijadala ya bunge na imani iko siku nitarudi na kuendelea nayo kwa vile napenda sana mijadala, anasema Lissu. Lissu anasema hana haja ya kuogopa kurejea Tanzania, akisisitiza kuwa wale wanaomtaka arudi wasubiri hadi atakapoambiwa na madaktari wake kuwa amepona kabisa. Kwa hiyo watulie kidogo, wasizungumze as if kama mtu hataki kurudi. Hakuna mtu aliyemisi bunge kama mimi, na ndio maana nawaambia wale wanaotaka nirudi, anasema Lissu. Leo watulie kwanza, maana madaktari wangu hawajasema nimepona, ila wameeleza ninaweza kunyoosha miguu Ujerumani, Uingereza na hapa Marekani, bado sijapona. Amesema ingawa bado anaendelea na matibabu Ubelgiji, ipo siku ataruhusiwa na kurejea nyumbani. Amesisitiza yuko tayari kukabiliana na hali yoyote, akidai kwamba sina hiari nyingine mbali ya kukabili ukweli na kuweka bayana. Mwanasheria huyo ambaye pia hivi karibuni alielezea ndoto yake ya kuwa tayari kuwania urais mwaka 2020 iwapo chama chake kitaridhia, amesema ataendelea kuzungumza yanayotokea nchini, hata kama nikibaki peke yangu, hata kama wengine wote watakimbia kwa hofu, I will stand up and speak up. Nitasimama na kuzungumza, anasema Lissu. Mradi nimepona, nafikiri nina wajibu kwa dunia, na wajibu wangu si kuwaeleza hadithi yangu pekee yangu, ni kuiambia dunia kuhusu hali ilivyobadilika nchini kwangu. Katika mkutano huo, mara kwa mara Lissu alilazimika kukatisha kuzungumza kutokana na waliomsikiliza kumpigia makofi. Kuhusu afya yake hakueleza zaidi, mbali ya kusisitiza kuwa madaktari wake bado hawajamueleza ni lini ataruhusiwa kutoka huko Ubelgiji. Kabla ya kuhitimisha taarifa hii, hebu tujikumbushe kile alichokizungumza dereva wa Tundu Lissu anaitwa Adam Bakari, ambayo mazungumzo yake hayo ndiyo amepelekea mpaka Waziri Kangi Lugola kuwa na wasiwasi kwenye matamshi yake. Huyu hapa Adam Bakari akifunguka. Baada ya hapo, usiache kunipa maoni yako kuhusiana na taarifa hii.
Hayo ni maneno ya watu ambao labda wanajaribu kufikiria imekuwaje tumenusurika mpaka leo hatukufa. Ndio maana wengine wanadiriki kusema kwa nini dereva wake hajapigwa risasi hata moja. Kwanza ninachoweza kusema, lile tukio wanalijua wao. Ndio maana hata sikio kutaka kujua tu kwa akili tu ya kawaida, hapakuwa na ulinzi wowote, ambaye siku zote kuna ulinzi wa askari wenye bunduki. Siku hiyo hapakuwa na ulinzi wa aina yoyote. Na je, kama dereva huyu anahusika kama wanavyosema, tumepigiwa chini pale tulipopigiwa sisi, kuna CCTV camera ilikuwepo, ambaye nasikia walikuja wakaingoa. Na kama mimi ninahusika, walisema wanakuja kutuhoji. Tumekaa Nairobi miezi 4. Mimi sikujificha, kama ni mhalifu sikujificha. Na tuliwaambia bana, sisi tupo Nairobi, kama mnataka kutuhoji tupo Nairobi, njoeni mtuhoji. Na walisema watakuja, hawakutokea. Miezi 4 Nairobi tumekaa.
Kiwango cha mahusiano yako wewe na Tundu Lissu unaweza ukielezeaje? Bosi wako, kaka yako, babako,
Yaani mimi nafikiri kwa kweli hata siku moja mimi hata jina la bosi sijalizoea, na maana nakuwa kidogo nakuwa na sijazoea kumuita bosi hata siku moja. Huyu nasema ni zaidi ya, yani ni ndugu yangu. Namwitaga siku zote maisha yangu namwitaga yangu. Kwa sababu sijai kumuita bosi. Na hata katika mazingira tunayoishi ni mazingira ya kifamilia, sio kama ya mtu na mfanyakazi wake. Kwa maana kwamba mimi maisha yangu haishi kwa kutegemea mshahara wake. Napata zingine nje anazonipa nje ya mshahara wake.
kwa muda gani umekuwa Tundu Lissu?
Miaka 16 mpaka leo niko naye. Kwa maana nyingine, yani nimekulia kwake.
Ulichukulia shambulizi dhidi yake lilikugusa vipi?
Kwanza kwa sababu hilo tukio shambulizi Ninachoweza kusema, yani kiukweli mimi binafsi moyo wangu haukushtuka wala sikutahamaki, kwa sababu tulishaanza kujua toka mwanzo kwamba tunafuatiliwa, na ndio maana hata tulipoona ile hali sio nzuri ya kiusalama pale tulijaribu kutuliza akili. Lakini niliumia zaidi baada ya kusikia mlio wa bunduki tukiwa tunaelekezewa sisi. Yeah. Hapo ndipo nilipoona sasa hapa kumbe hali imekuwa sio salama tena.
Damu, milio ya risasi, tafrani za pale zilikutikisaje?
Kwa kweli zilinitikisa sana, isipokuwa ninachoweza kusema ni kwamba bado zilinipa ujasiri, kwa sababu mie baada ya kumaliza kutushambulia, mimi sikuwa mbali na bosi wangu wala sikupana. Ndio maana hata walipoondoka, kitendo cha sekunde wenyewe walipoondoka, cha kwanza mimi nikawa kwenye gari nikafungua mlango. Kufungua mlango nikamkuta bosi mzima. Cha kwanza nikasema alhamdulillah. Sasa inaonekana utaratibu sasa, baada ya sasa kumvuta kwa huko, nikakuta sasa kumbe miguu yote ameshamvunja kila kitu. Basi kabidi nimbebe kwenye gari, nimlaze, nimshushe, kumlaza chini kwanza. Ndio baadaye nikaanza kupata misaada. Alikuja wa kwanza, kuja dada yetu wa kazi, mtu wa Damina, ndio tukusaidia naye pale kumweka pale chini, kwa sababu kwa yani alikuwa ametawanyika, kila viungo vyote vimevunjika vunjika kabisa.
Kuna wengine ambao wanasema kwamba ulipata mfadhaiko wa kiakili baada ya tukio lile na kwamba ulihitaji kupata matibabu maalum kuhusu hali hiyo.
Kwa kweli ni kweli kabisa, mfadhaiko kama huo ni lazima upate, kwa sababu mimi sijasomea masuala ya kivita au sio mwanajeshi ambaye kila siku nafanya labda kupiga kulenga shabaha, ile milio unaweza kuizoea kwa sababu ya shabaha na nini.
Ulishiriki.
Na mara nyingine huwa wanapofanya vile waga wanavaa vitu fulani masikioni kwa ajili ya kupunguza ule mlio usiathiri mfumo wa kichwa. Hasa imagine sisi zinapigwa ndani ya hatua 4 alafu zinaelekezewa kwenu sio 10 au 20, zaidi ya 20. Kwa hiyo ni lazima upate mtikisiko, hiyo ni kweli kabisa.
Bwana, nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Niambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV kuzipata taarifa kali kama hizi na nyinginezo nyingi.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.